Aka comment, maybe how did you feel about the whole thing?
Chopa, ilikuwa chopa, ilikuwa ndege. I was supposed to go to USA on a serious one, by the way. Mambo yaka happen, I think mtu alikuwa amenipea tutorials kidogo ikakataa and I landed in the wrong places. Manyoka nyinyi mkaenda mkaambia Vera ati niko Isiolo badala ya Oslo. Nawaona, but we're still going there. As tusipoenda anakuja. Yeah.
And tuliona pia pale Oga Obinna also commented, alisikia pale una shoot your shot to Vera Sidika, akasema jamani, Kabugi ambiwe achane na type ya Oga Obinna.
Shida ni ati ako na type yangu. Yeye ndiye anafuata type yangu.
Sasa nani ako na type ya mwenzake?
Ni Oga Obinna anatafuta type yangu. Dawa ya balloon ndugu yangu, sindano.
Maybe Kabugi na serious. Here hanging out with the one and only Kabugi. Mambo Kabugi.
Niko salama, how are you?
I'm good. Habari ya kupotea?
Awesome. Niko mambo ya mapenzi haya mwezi elewa kweli. Niko salama lakini mambo ya mapenzi haya mwezi elewa kweli.
Tunaona hairstyle imechange. Ah, kuna mtu.
Niko poa. Ah, niko poa, niko poa. Mapenzi na fans, mapenzi na fans.
Simesema mapenzi jamani, tuambie. Oh, mafans.
My love with my fans, yeah. I'm okay.
Aha, leo tumekuwa na hapa TTNT5.
Yeah.
Maybe what are you expecting today?
I'm expecting Njugush and Cele, as in I can't describe, man. Njugush and Cele ni Njugush and Cele, like I'm expecting fun, kujibamba, kulearn. Yeah.
And apart from that, Kabugi, umetrendi jamani, umetrendi kwenye social media.
Umetrend?
The other day tuliona ukishoot your shot kwa Vera Sidika.
Oh, ah, ni ya kitambo. Ah. Aha.
Maybe were you serious, like you're for real?
Don't bring my love life into my work business.
Ah, no, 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 tuambie tu.
Hiyo ni love life yangu, mbona mnaileta kwa kazi lakini?
Ah, sasa tuambie tu jamani Kabugi.
Aje.
Ah, like ilikuwa serious, you meant it ama ilikuwa tu like comedy because
Alisema anatafuta Gen Z. Mimi ni Gen Z, mimi si Gen Z.
Wewe ni Gen Z.
Haya, mimi ni kijana mdogo, mimi si kijana mdogo.
Wewe ni kijana mdogo.
Na basi. Ah.
Tukakuona pale na Chopa na Vera pia ka comment. Maybe how did you feel about the whole thing?
Chopa, ilikuwa chopa, ilikuwa ndege. I was supposed to go to USA on a serious one, by the way. Mambo yaka happen, I think mtu alikuwa amenipea tutorials kidogo ikakataa and I landed in the wrong places. Manyoka nyinyi mkaenda mkaambia Vera ati niko Isiolo badala ya Oslo.
Nawaona, but we're still going there. As tusipoenda anakuja. Yeah.
And tuliona pia pale Oga Obinna also commented, alisikia pale una shoot your shot to Vera Sidika, akasema jamani, Kabugi ambiwe achane na type ya Oga Obinna.
Shida ni ati ako na type yangu. Yeye ndiye anafuata type yangu.
Sasa nani ako na type ya mwenzake?
Ni Oga Obinna anatafuta type yangu. Dawa ya balloon ndugu yangu, sindano.
Maybe Kabugi na serious note pale Vera akikupea tu chance, like you guys mdate, can you?
Yeah. I shot my shot mazi. Why would I do that? I shot a shot, remember? Hayo mengine mnajijazia kama mafans. But I did shoot a shot. Yeah.
Of course, as a Gen Z, tumeona a lot has been happening in the country.
Yeah.
Maybe what do you think the future of Gen Z for you as a Gen Z? Na pia tunaona pale ni kama watu wanasema they're giving up.
Very bright, very promising and very productive. Inaenda kuwa na matunda zingine big deal sana. Yeah, wacha wasi wanasema tuna give up ni sawa. Nasikia wanajiita the silent majority who have no information about what they are calling the silent majority. But whatever we've started is going far, manze. Doesn't have to pay up right now immediately, but with time ina come through. Yeah.
And also people thought that the fact that Gen Z are leaderless ndio inafanya kidogo wanakosa mwelekeo. Do you think the fact that they're leaderless
Now, but we didn't go to the streets asking to be given a CS position. We went there asking for accountability. We went there asking for end corruption. Hatukuwa tunataka viti. Si tunataka wewe mtu unaweka hapa asifanyie corruption, akuwe accountable. That's why I don't see the need of a leader. Because tungewapatia leader, so yeye ndiye angepewa kiti badala ya Joho, yeye ndiye angepewa kiti badala ya whoever was given the seat. Nasema Joho because yeye ndio mtu amekuwa famous lately. Ama rather ametrend, but yeye ndiye angepewa kiti. Then if at all it's not helping us, if at all it's not a person who is accountable, a person who is not corrupt, haitusaidii. Haja yetu ni mtu mwenye atapelekwa hapo asikuwe na history ya corruption, asikuwe na history ya na accountability, akuwe as in akuwe tu a legit person. That's all we want. Yeah.
The other day, of course, the president ali nominate the CSS. Maybe your opinion, kuna wenye walikuwa reshuffled, wenye waliletwa back and we are seeing new faces. Kuna wenye walitolewa kabisa. Your opinion on the whole thing?
I know my opinion won't really help. That's the president's decision and the guys up there. I don't want to support anything, but I really hope they work because venye tunaenda washatukaushia kichwa, man. So probably they've gone there with a different agenda ya kutusaidia, I don't know. But I'll have rather Prezo tusikize, man. Wase walikuwa wamedai tu watoe. Sikuona need ya kuwarudisha. But at the end of the day, that's them. 2027 is coming. Tutapatana nao huko.
Maybe you can tell us what's the future with Kabugi, what are you planning to do? Na pia you can advise the Gen Zs, your fellow Gen Zs.
Gen Zs, keep doing what you're doing. Doesn't have to be a protest, but whatever you've started, hawa si wame take over, sijui goons and everything, wachana nao. Whatever you've started is so big, man. It's so big, they can't imagine. Si lazima ati tukwange tuna protest ndivyo ikuwe felt. Gen Zs, as in Gen Zs sasa the age, wachana na Gen Zs. This age yetu haijakwange ikivote all through. For the first time you guys are gonna be voting. So ama we guys are gonna be voting. Keep whatever you've started up. Inaenda, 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 inaenda zaidi. Yeah.
The future of Kabugi, maybe can you consider joining like politics?
Yeah, at some point, I said I'm gonna be vying for MP Nakuru East. I'm still on it, but saizi tunapiga shughuli za uchekeshaji kwanza, ndio maana hamnioni sana. Yeah.
Thank you so much for your time, Kabugi.
You're welcome.
You can get in and enjoy yourself.
Sawa sawa guys, nawapenda.